Niambie kweli mdogo wangu. Jana ulilala wapi?
Sisi jamani, si nilala kwa rafiki yangu.
Rafiki yako yupi huyo?
Dada, hata umfahamu.
Sio mwanaume?
Wala sio mwanaume. Sis, mbona unaniangalia hivyo? Ina maana huniamini?
Wala mimi sijasema hivyo.
We babu vipi? Mbona ndoa wakati natoa dozi kwa mateka wetu? We vipi?
Ni sawa Chike, lakini sicho tulichokubaliana.
Ni kweli anachokisema Kani. Lengo ni kupata pesa na sio kumpiga vile. Punguza hasira babu, tutaharibu.
Vipi, mbona uko peke yako? Raji yuko wapi?
Raji mbona sijamuona msibani?
Inawezekana vipi? Hata gari yake hujaiona?
Sijaiona, na hata huyo mimi mwenyewe kasema hajamuona kabisa.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Huyu Raji ameshaanza tabia mbaya. Maana jana usiku hakurudi hapa nyumbani. Amerudi asubuhi na akatoka anasema anakwenda msibani. Msibani hajafika na simu kazima.
Ndio maana mimi mara zote nakwambia watoto wako washakuwa watu wazima. Ni bora uninunulie mimi ile nyumba ili wabakie huru.
Kuhusu nyumba tumeshamalizana na yule jamaa. Na tumeshaongea naye. Hapa ni swala la mimi kwenda kuchukua hela na kufanya malipo. Kwa hiyo nataka kuniambia Raji atakuwa amekwenda hotelini na mtu eh?
Sasa je, atakuwa amepata tu kademu. Yuko nako huko hotelini kanogewa, kaamua arudi tena.
Haya, ngoja basi mimi nikajimwagie. Maana nimepigwa na jua huko msibani hatari.
Sawa.
Sasa tungempigia simu mshua ili kusudi ajue.
Hapana, bado mapema sana. Lazima apate taharuki na wasiwasi. Hivi unafikiri polisi kweli kama saa 72 leo ni wajinga? Kwa ibada ya masaa itakuwa ni muda sahihi sana kumpigia simu.
Ile mwanangu ni genius sana. Ila nashangaa kwenda sana nipigia chabo mimi.
Elimu ya mtaani imelala hapa na wala haihitaji chabo, mdogo wangu.
Hakika.
Victor, unajua umebadilika sana mpaka unanifurahisha. Unanifanya nazidi kukupenda.
Hata mimi pia. Sasa baby, hupaswi kuendelea kuwa mnyonge. Kazi ya Mungu haina makosa. Kwa hiyo ni lazima maisha yaendelee.
Ni kweli Victor. Japokuwa itanichukua muda sana kuizoea hii hali.
Usijali, mimi nipo kwa ajili yako. Alafu vipi kuhusu pale nyumbani?
Nipo mimi kwa sasa. Si unajua nimebaki peke yangu.
Na vipi kuhusu nyumba?
Kivipi yani?
Yaani inazungumzia umiliki.
Jamani. Mmiliki halali kwa sasa ni mimi.
Sio hivyo. Maana yangu hati za umiliki unazo. Maana si unajua ndugu wa kibongo.
Vitu vyote ninavyo. Marehemu mama alinikabidhi.
Wow, okay. Mkwe wangu alikuwa na akili sana na aliwaza mbali.
Samahani, namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Raji ana nini leo? Mbona simu yake haipatikani? Hajaenjoy tulichokifanya. Sasa itakuwaje kama atakuwa hajafurahia? Na wakati mwenzake ndo kwanza kazidi kunivuruga yule kijana. Siku zote kumbe alikuwa ananifichia utamu wa ajabu vile.
Dada, vipi? Mbona uko mbali hivyo? Mpaka nikahisi labda unafanya maombi.
Wewe acha tu. Hebu tulale.
Sasa mimi acha niende nyumbani. Maana kuna watu bado wanakuja kunipa pole.
Hivi unajua ni muda sana tujichangamshe damu baby.
Najua Victor, ila mwenzako bado siko sawa hata kiakili.
Ndio kwanza nimetoka kumzika mama yangu.
Sasa swala la wewe kufiwa na mizaga Mungu linahusiana nini hapa? Usiniangalie hivyo. Wewe kama hutaki sepa, lakini unajua vizuri akili yangu. Utamkuta mwenzio ndani. Mimi siwezi kuvumilia upwiru wa ise. Nyanyuka uende, si una haraka?
Sio hivyo Victor. Haya, basi nenda kafunge mlango.
Hello baby. Vipi? Kuna usalama hapa?
Yeah, upo tena wa kutosha sana. Dada ametoka.
Oh, wow. Kwa nataka kuniambia ni uhuru wa manyani, si ndio? Tunaweza kuliamsha dude hata hapa hapa. Hmm?
Dickson, fanya hivyo basi. Kijana wangu ana siku ya tatu hajarudi nyumbani na simu yake haipatikani.
Sawa, nitumie picha ya hilo gari alilokuwa nalo.
Hakikisheni mnamtafuta kila mahali kwenye jiji hili.
Sawa mkuu, Ngoja niwape kazi vijana.
Sawa, nakutumia sasa hivi.
Hivi ujue wewe ndo unajipa pressure hapa. Mwenzio Raja anakula good time huko alipo.
Sawa, inawezekana ikawa hivyo, lakini wasiwasi ndo akili.
Sawa, basi mimi nipe hiyo kadi ya benki. Si unajua mimi nataka niende site na mafundi wanasumbua kweli.
Wewe nenda, mimi nitakuingizia kwenye akaunti yako.
He, jamani, yaani kiasi kikubwa hicho chote ukiingiza kwenye akaunti yangu na mimi niende nikatoe. Aufikiri makato bebe?
Wewe ulikuwa unatakaje?
Lazima tuwe wachumi dadii. We nipe mimi hiyo kadi nikatoe hela niwalipe hao mafundi. Au uniamini?
Sina maana hiyo.
Basi nipe niende ili niwahi kurudi. We uendelee na ratiba zako, then jioni nikirudi kama kawaida.
Ila we mtoto mtamu sana, kama rangi yako.
Na wewe hilo bode lako ni sawasawa na uzito wa shughuli ulionionyesha.
Sawa, wacha mimi niendelee ushuru mara moja. Sawa, nakuja.
Chulu vipi?
Poa.
Yaani nilivyobanwa hatari.
Unataka kwenda chooni?
Eh.
Nikipewa nyingine, nafasi nyingine, nitajifunza pengine, makosa sitorudia. Nikipewa nyingine, nafasi nyingine, yalonichoma pengine, daima sitorudia. Mabaya nayofanya sijaridhia, ila shida zangu zinanizidia. Mbele